Tupo na mwalimu bwana, mwalimu wa Yanga. Mwalimu, hongereni sana kwa ushindi, lakini pia pengine ugumu ulikuwa kiasi gani kwa nyewe kuweza kupata matokeo mbele ya Ihefu?
Kwanza mechi of course kwa ni nzuri. Inasadifu kwa mechi ya nusu finali ya CRDB Federation, lakini inasadifu kwa mechi kubwa ya finali katika msimu huu. Wachezaji wote umeona jinsi wanavyocheza na Yanga Afrika imekuwa bora sana. Yaani Yanga inapotaka jambo lake duniani, hakuna timu yoyote inaweza kumzuia mbele. Tumekuwa tunataka jambo letu tukamwambia Ihefu, pamoja tunaheshimu na ubora wenu, lakini tunataka jambo letu. Ihefu tumetia kidude hapo. Kidude wamekaa nacho mpaka mwisho dakika 120. Tunaenda kucheza finali. Kwa sababu mwaka jana bingwa mtetezi wa ili kombe ni Yanga Afrika. Tunaenda finali kwa sababu tunaitaka ili kombe. Tumeenda finali kwa sababu tulikuwa tunasema huyu ajifanye mechi za hovyo kwa kweli. Hakuna timu katika Tanzania msimu huu ambao walifanya mambo ya hovyo mbele ya Yanga Afrika ni Azam. Mechi ambayo tunajiandaa na mashindano makubwa klabu bingwa barani Afrika. Yaani Tanzania na dunia wanaamini Yanga Afrika inaenda kuwa bingwa CAF Champions League. Azam wakaja na mkakati wa kuwavunja wachezaji wetu. Ile kitendo manake kama Tanzania na kama nchi tuliumia. Ndio maana tukasema huyu mke mdogo ametangulia Babati. Mke mkubwa alijivunja lakini mke mdogo katangulia baba. Tutaenda kummanua kwa sababu tunahitaji ili kombe. Ili kombe ni letu na tunahitaji na tutamfanya vibaya. Hii ndio mechi bora kwa msimu huu katika mashindano ya CRDB Federation, ndio ubora wake ndio huo. Na hii tumeshinda, inshallah Mungu atubariki, tukutane Babati tarehe 2.
Pengine tuzungumze kwa namna ambavyo assist tamu kutokea kwake Pacome Zouzoua kwenda kwa Stephane Aziz Ki. Lile goli kwako umelitazama vipi?
Kwa yule anaitwa aitwi Pacome Zouzoua, anaitwa profesa wa mpira barani Afrika, Zidane wa mpira barani Afrika, Profesa Pacome Zouzoua. Yule anaitwa Stephane Aziz Ki Magician, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Ndio namba 10 bora duniani kwa sasa. Yaani ukisema namba 10 unamtaja Messi, unamtaja Neymar, unamtaja Stephane Aziz Ki. Anafunga goli la viwango bora. Mchezaji bora ambaye hajawahi kutokea katika Tanzania. Wakigeni wote ambao washakuja, hakuna namba 10 kama Stephane Aziz Ki. Anatia msumari. Mimi nasema kwa mujibu wa takwimu na vitu vyote, Stephane Aziz Ki anastahili kuwa mchezaji bora wa muda wote, muda wote wa Tanzania, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye anafanya vitu, yani vile vitu ambao hawezi kufanya binadamu wa kawaida. Unaweza kusema huyu ni robot au ni nani ambao vifanya. Ndio vile anafanya Stephane Aziz Ki.
Upande wa pili nasikia wanamtaka.
Sikiliza, kuwa serious mzee baba. Ya, unatakiwa uwe serious. Unapozungumza mambo ya msingi katika nchi hii, uwe serious. She, timu mpaka leo haina ofisi. Unaelewa? Timu inakopa wachezaji wake. Mangungu wachezaji wachanganya changanya. Tajiri ameiacha na amesusa wasema hiyo timu. Timu ingekuwa na pesa ingeanza kusajili wachezaji. Yaani pesa ya kwanza unasajili wachezaji. Unaona kama wana pesa. Wanaenda kuchukua kina Pao Majobe, amekaa miezi 12 hachezi. Unaelewa sio? Unaenda kumkota Fedi pale ligi ya Zambia. Ligi ya Zambia katika ligi 10 bora barani Afrika ipo. Yaani muwe serious mnapozungumza. Yaani yule pale hawezi kumchukua mchezaji yoyote ambaye kwa ligi ya ndani ambao Yanga anamtaka. Ukisikia manake ni zile ngonjera tu, ngonjera zao tu. Kama alivyoanza katika msimu huu. Walianza baada ya kuondoka Batinho, Benchika akaanza kumsifia Mgunda, uongo kweli? Leo hamtaki Mgunda, uongo kweli? Yaani watu ambao tunasema wenye matatizo ndio watakwambia kitu. Sisi tuko bora brother. Yaani sisi wao hawezi kumchukua mchezaji yote. Sio mchezaji, hata kiatu cha mchezaji wa Yanga hawezi. Timu haina ofisi mdogo wangu. Inaweza kwa ofisi. Ofisi yao wameweka Babake Mudi kule Masaki. Yaani Mangungu leo niambie onyesha ofisi ya Mangungu. Mangungu ana ofisi. Timu haina ofisi, imekaa tu juu godown, chini amempa yule mua, katikati Lampard Electronics, unasema hiyo timu. Timu haina hata address. Unasema timu. Kile ni kikundi cha familia. Mudi kachukua wakubwa, mdogo wake Fatuma kachukua ya kike ya timu ya familia, timu ya familia ishindane na timu ya wananchi dadangu. Wewe uko timamu kweli? Yaani hao wananchi wote wa Tanzania milioni 31 kwa mujibu wa sensa ni mashabiki wa Yanga. Washindane na mtu ambaye anauza viberiti. Yaani mtu anauza viberiti anaweza kumchukua mchezaji Stephane Aziz Ki. Yaani kwa akida.
Mnaenda kukutana na Azam kwenye finali.
So, tunaenda kukutana na Azam, tunakutana naye na tuna shida naye.
Mnakutana
Yaani huyo tuna shida naye. Nikwambia kitu kimoja naweza kueleza mdogo wangu. Kuna ugomvi wa wanawake wenza. Inawezekana wewe hujakuwa mke mwenza, ambao kwa wake wenza najua. Mimi sasa hivi kuna ugomvi wa wake wenza. Kati, unaona, kati ya Simba na Azam. Simba anahitaji nafasi ya pili, Azam anahitaji nafasi ya pili, si ndio?
Ukimsikia Shimwe akwambia hii tutaona leo nafasi ya pili, yule mwingine hapa tushuki, si ndio? Hiyo maana yake ni ugomvi wake wenza. Mke mkubwa amejidondosha mashindano, ametolewa na Mashujaa. Mke mdogo amejitanguliza Babati. Unanielewa sijui? Sasa ametanguliza Babati. Tunamhitaji kwa sababu nimekuambia hakuna timu ambayo ifanya upuuzi katika nchi hii. Ni kama Azam. Tunajiandaa na mashindano makubwa kwa bingwa barani Afrika. Jicho wa Tanzania, tunu wa Tanzania wanaamini Yanga inaenda kwa bingwa CAF Champions League. Azam wanavunjwa wachezaji wetu. Yao Kouassi anavunjwa, AZIZ Ki anavunjwa, huyu Pacome anavunjwa. Unaona si? Hakuna timu ambayo ya kipuuzi iliyofanya. Ni kama zile hasira wana Yanga wanazo vifuani vyao. Hili ndio hasira lazima tukutane wapi? Babati. Tutaenda kummanua. Yaani tutammanua kweli kweli.
Neno la mwisho wa kumalizia kwa mashabiki wa Yanga, unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga jambo ni moja tu. Narudia tena hapa mara ya mwisho. Ili tuweze kuwa na fedha katika nchi hii, tunaendelea na zoezi kwa wasajili wanachama na mashabiki. Mashabiki wa Yanga, thamani ya kwanza ya klabu yako, huo uweze kuweka fedha, maana yake lazima uwe mwanachama. Mwanachama ada yake ni shilingi 29,000, 5,000 ni kadi, 24,000 ni ada ndani ya miezi 12. Kwa maana yake kutoa 24,000, maana yake kila mwezi unachangia Yanga shilingi ngapi? 2000. Tunaona wenzetu wanapata shida. Simuona muda amesusa. Mpaka leo hajalipa mshahara wachezaji miezi kwa sababu hawana fedha. Zoezi hili la kusajili wanachama wamesitisha miaka 6 kwa hawana wanachama. Sisi tuna dini wanachama kwa mashabiki hao wote tukageuza kuwa mtaji. Tukiwa na mashabiki tu milioni 1 katika nchi tunapata bilioni 29 kwa kila mwaka. Si unanielewa sijui? Kwa maana yake hizo ni fedha. Wewe unakuwa mwekezaji ndani ya klabu Yanga kwa sababu unakuwa miongoni mwa watu wa hisa 51% ndani ya klabu ya Yanga. Wewe utakuwa mwekezaji. Kwa maana yake tafsiri yako tunazunguka katika nchi hii na bahati mbaya tunazunguka katika nchi hii tunahitaji wanachama. Tulibadilisha kwa maana yake
Isa ndo kila kitu eh.
Isa ndio kila kitu. Simuona Mudi amesusa.
Asante sana mwalimu.
Asante kwa sababu shukrani.